Yangu, karibu sana.
Kasharunga oye! John Joseph Magufuli oye! Kikoyo oye! Kurandebe oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Agenda ambayo tutaitekeleza kwa ushirikiano baina ya mbunge na diwani wenu ambaye mtamchagua ninyi kwa mapenzi yenu na kwa hatima ya maendeleo yenu Wanakasharunga na maendeleo ya wilaya yetu ya Muleba. Ukisoma Mhubiri anasema kuna nyakati kwa kila jambo, kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kubomoa, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Wakati wa kubomoa kwa Wanakasharunga tuseme basi, tuanze na wakati wa kujenga, na mjenzi tunaye hapa jukwaani si mwingine ni ndugu yangu na baba yangu Mzee Kurandebe. Tunayo agenda ya maendeleo, na maendeleo tunayoyaongelea ndugu Wanakasharunga, tutaanzia kwenye sekta ya elimu. Tumeyasikia hapa kama watoto wanatembea kilomita 16 kufuata shule, na wanafika shuleni hakuna madawati au vyumba havitoshi, lakini haitoshi hakuna hata choo cha kujisaidia. Na mbunge tunaye, sina hakika kama mbunge tuliye naye, diwani tuliye naye ni diwani, tutakuwa na diwani feki au diwani bandia. Tunataka tuimarishe sekta yetu ya elimu, watoto wetu watembee umbali mdogo au umbali mfupi, waingie darasani na vyumba vitoshe na vyumba viwe na madawati. Lakini wa kufanya hayo ni ninyi wenyewe Wanakasharunga kwa kushirikiana na diwani wenu ambaye anaifahamu halmashauri ilipo, haendi kuuliza njia. Tunaomba kura zenu Wanakasharunga tuweze kuimarisha sekta yetu ya elimu. Na mimi ni mdau mkubwa na muhimu katika sekta ya elimu, si babaishi. Na kujenga shule, ndugu zangu, tutazijenga kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu. Na mkitaka kujua adui yenu ni yule ambaye anachezea elimu ya watoto wenu. Kasharunga oye! Na adui tunamjua, na adui tulimbeba sisi wenyewe. Sasa wakati umefika tarehe 28 tumweke chini, tuachane naye. Twiga anavozaa, twiga mnamjua ni mrefu, awaga harari kujifungua, anazaa amesimama, na akishazaa kile kitoto waga na kiangalia nyuma, waga akirambirambi kama mbuzi au ng'ombe wetu wanavyofanya, anakiangalia hivi nyuma, kisiponyanyuka na kipiga teke. Naomba tarehe 28 ndugu zangu mjue cha kufanya, pigeni teke. Lakini najua Kasharunga tunayo matatizo ya migogoro ya ardhi. Ukienda pale mbele Kiamyorwa kuna migogoro mikubwa na mingi inayotishia amani yetu, na hii inaiunganisha na Mwisatu Mwabi ule andi mwanasheria. Sasa kwenye masuala ya ardhi nilikuwa nikipokea malalamiko mengi hata kabla sijawa mbunge. Sijui ya mbunge yatakuwaje, yatakuwa mengi nadhani. Sitamtuma mtu, nitakwenda mwenyewe kwa sababu sheria naijua mwenyewe, na kazi ya mwanasheria ndo hiyo. Kwa hiyo tunaomba mtutume.
Kikoyo, mwambie wape zahanati, mna hasara gani? Magufuli anamtaka diwani wake, mwambie utatupa nini? Atajenga vyoo. Nasikia amempa advance milioni 10, mpe diwani, kwani orara nawe?
Nyote mliofika hapa, enendeni muwaambie watu wote wachague watu ambao Magufuli anawahitaji, kwa sababu makosa yenu ni mauti yetu sisi. Yaani mchezo wenu ni mauti yetu sisi. Nyie mchagulie anaotaka. Huyu mzee analala nyumbani kwake, Kikoyo analala nyumbani kwake, Magufuli anamtaka. Mpeni Magufuli kwenye kwanza, unampa kwenye karatasi au mbebi, tarehe 28 unaweka vema, anapata. Akishapata unasema ulituambia maji, anakupa maji. Ulituambia shule, anatupa shule. Una hasara gani? Kwa hiyo chagua mtu wa CCM kwa sababu Magufuli ujenzi ni huu wa muda. Mungetembea kwetu mwaka 52, Mwadhama Kardinali Rugambwa kwenye tarafa yangu alijenga shule 10. Haikutokea tena ujenzi mpaka 76 Nyerere akajenga shule za upe darasa la 4 mpaka la 7. Haikutokea tena mpaka nilipochaguliwa mimi nikajenga vyumba vya madarasa 179. Sasa nyie zamu yenu imefika. Majira, zamu yenu imefika. Anakuja Kikoyo aje ajenge kama mimi. Kasharunga oye! Lakini ujanja wa Mwijage ni nguvu ya madiwani wake. Madiwani wangu wananiendesha kama gari bovu mpaka saa 8 usiku wanapiga simu napokea. Chagua Kikoyo, chagua kula ndebe, anakupigia burudani, unajenga, una saragani. Na niwaambie shughuli zetu sisi tunalenga elimu, tunalenga afya, tunalenga kipato. Kuna wanaosubiri kipato pesa zije, hazitakuja. Ni kujiongeza mwenyewe. Umepewa miundombinu wezeshi na ile saidizi. Miundombinu saidizi ni simu. Umelala kitandani, unauliza bei ya dagaa Burundi, unachukua gunia 80,000 unauza Burundi 300,000. Ndiyo miundombinu saidizi imeletwa na CCM. Una fia zako unapakia kwenye lori inateleza Dar es Salaam, mbalie biise muno birebi. Hiyo inaitwa miundombinu wezeshi. Ndiyo hiyo, ndo pesa hizo. Fanya kazi. Sasa hivi Kagera tunalima mpunga na kuzalisha mchele. Ngoja korona iondoke. Waganda watakuja na kimbia, Sudani watakuja na kimbia, mtauza. Ndizo hizo pesa za Magufuli, na imeandikwa utakula kwa jasho. Habara Magufuli. Nani watampa Magufuli kura? Vijana, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Wewe mwenye jaketi nyosha mkono juu. Watakaomchagua Kikoyo mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Watakaomchagua diwani wa hapa kura ndebe mikono juu. Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie, sio wote mtapiga kura Kasharunga. Wengine mtapiga kata kwenye kata 42 za wilaya hii. Lakini wengine mna shahada za Biharamulo na wengine wa mikoa mingine ya Tanzania. Na waomba tarehe 26 anza safari ya kwenda kwenu, na mkifika.